Na Mungu nasikiza Baraka1 TV, ni saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa saa 1 majira Afrika Mashariki. Ni muda ambao tunaungana kwa ajili ya kusema mitazamo mbali ya wananchi, na moja kwa moja tusikilize wananchi wana mitazamo gani.
Ndugu Rajabu, unasemaje? Salama? Eba, mimi nataka kuambia Wakongomani wenye wako ndani ya Kongo, wabiana, wajene, mbona mko wapumbafu hivi wajene? Kwa nini musitoki mwizo makartie Magoma, Mabukavu, mwende mujiunge na bazalendo afu mukuye mupige abo badui? Ama position yenye abo banani bako ba M23 abafike hata 20, mukienda muko baraia 200 na si munabamaliza bote. Kwa nini msiweze kufanya hizo operation za hivyo? Kina kitu kinahusikisha ni hivi, huyo mtoto wa Museveni ni nani mwenye ataweza kuya kufanya obligation mwinchi kama vile Kongo? Uganda haifikia hata Kongo kuricheza kumali ya Kongo haifikia hata kudakika, yani hata nusu. Sasa mimi najuaza huyo Tshisekedi kweli ni presida ama ni presida wa modele gani? Ai tu ataza mimi atu hivi vitu wako banaongea ni ule mtoto wa Museveni. Nataka kuuliza bakongomani ba journaliste, ese mulisikia Tshisekedi alitambuka hiyo neno ya kusema seme bazalendo FARDC na soda basoda ya Uganda inabidi babafate, ama ni benye huyo presida huyo pumbafu huyo hicho kipeti kiko kama kipede hicho kitoto cha Museveni kinatembea kama chanamuke, ndio kile kinakuwa kuleta maneno yake ya bongo. Sasa na mwe ba FARDC muko na akili hamuna akili? Kwenye mtaanza ndio kuatake banani. Mimi nitaweza kusema hivi ya kutumba, wewe ndio ulipewa operation. Kama pako dawa yenye utaweza patia abo batoto kokote bako Kongo mzima juu bapigane nabo ba FARDC nabo bapumbafu abo ba Uganda, supatie bazalendo madawa yenye munakuwaga nayo, sema akiwapiga masase amutakufa. Tunaona ule general mmoja balimupiga masase karibuni chargeur hata 10 ya kukufa. Kwa nini msichanji abo bazalendo bote hiyo madawa yenu yenye muko nayo kwa kusema juu mu protéger nchi?
Habari yako bwana mtangazaji, bwana Rajabu. Vraiment mi nasikia sana uchungu vraiment na hii habari vile gisi jeshi ya FARDC inaanza kuungana na jeshi la Uganda kwa kuweza kuleta kupigana na wazalendo. Vraiment mimi hii nasikia uchungu sana kabisa, nasikia uchungu hapa vibaya sana, nasikia uchungu, nasikia kama nilie, nasikia kama nifanyaje, sijue kabisa, nasikia uchungu kabisa kama wanaweza kugeukia wazalendo, eh? Jeshi la FARDC na jeshi la Uganda. Nani mwenyewe ajui ya kwamba Uganda ni adui ya nchi ya Kongo? Nani ajui kwamba Uganda nayo iko complicite na jeshi ya Rwanda? Nani ajui? Shida yetu iko tunapata president kiwelewele. Ni nini ambayo inaendelea hapo between Uganda na Kongo? Jeshi la FARDC aliwezi, ile ni commandement ambayo inatoka kuanzia juu, kuanzia juu. President anajua, Felix anajua hii jambo hii, Felix anajua hii jambo hii, kama naye ni yeye ndio mwenye iko na hii mpango, maana mpaka vita haijaisha Kongo, bado vita ingali itakuwa tena, njo itakuwa zaidi kuliko hata hii ya M23, itakuwa zaidi kuliko hii. Hii vita itakuwa zaidi kuliko hii. Unaona, kama Kongo ni kuipasua, tutaipasua sisi wenyewe Wakongomani. Na ingine kitu moja nilikuwa nataka kusema juu ya wazalendo. Wazalendo nao wamechelewa sana. Naona wazalendo nao wamechelewa na wametuweka sana. Kwa mambo hii muda yote ambao vitu zilikuwa ziko moto moto, hawakufanya effort yoyote ya kuweza kuchukua hata Bukavu. Sasa wao nao wanangoja mpaka hii maaccord ifanyike, mpaka hiyo bado hawajachukua hata Bukavu. Nao kusema tu kweli, nao wazalendo wetu nao kabisa wametu west, kusema kweli wametuangusha nao kabisa. Ni leo wanaweza kutuweka nao ku maespoir ya kwenda kukamata Bukavu na commandement ya nani ya amuri ya kutuma nao si mzuri.
Koma yeye ndio mwenyewe anawashimamia wazalendo. Koma kwenda kwa hata Bukavu ni ngumu. Hapana, nao kabisa, kusema kweli, nao wametuwesti kabisa, wametukufisha pia nao moyo kabisa. Kwanza kama Bukavu hawajarekipere mpaka kwenye hizi makoro zao zinangoja kufanyika.
Kaka mtangazaji, habari za huko kwanza? Ninaamini mko salama kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, kwa maana yeye ndiye muweza yote. Tunashukuru sana tena sana. Tunasikia gisi mambo yanaendelea na Mungu wa Kongo wetu iko anashimama. Cha kwanza nilifurahia sana mazishi ya Generale Rukumeta, ndugu yetu Hiro mwenye alifariki juu ya nchi yetu na juu ya sisi Wakongomani. Nilishukuru sana kwa gisi serikali ilishimamia hiyo maziko na kuonore lionore familia. Tunasema Mungu abariki serikali yetu, na tunaamini kama mbele ya safari kuna mazuri. Hiyo yote tunasema Mungu apewe sifa. Sasa ingine ya pili naenda kuongezea. Sasa mimi niko na shangaa sana, ndio wanasema warefugee warudie, wakimbizi warudie makwao. Wale wenye wananga walikuwa wanaenda Kongola kama ni kutoa Rwanda, wanapeleka wanaleta Mkongo. Niliona wakiwatembeza kama vile ng'ombe zinaenda kula mayani, wanatembea wana Alafu akili za Rwanda ni hatari kweli. Wanasema sasa waheshimie mipaka, tutaona kama wanakuwaka na adabu wala hawana. Lakini tunajua kama Munyarwanda hana adabu, ni mkosa tu adabu. Damu yake, akili yake ni kunywa damu ya mtu tu. Tutaangalia sasa, warudie kwao, hatuwataki tena, na wasiweke ile akili ya kusema kama muzalendo yeye ataweka silaha chini. Muzalendo sio adui. Muzalendo yuko mwinchi yao na alikuwa anapigania nchi yake, budongo yake. Ila sasa ile ya kujiita Kongole na huko Rwanda, ile njo hatutaki tena. Kongole ni Kongole na Rwanda ni Rwanda. Sawa, asante. Tunashukuru Mungu apewe sifa. Wakongomani, nani aliyeturoga? Nani aliyeturoga sisi Wakongomani? Huyu mtu iko analeta desordre ya kusema kama Waugande nao wapate nafasi Mkongo, na anajua kama Waugande ni adui zetu, wanachangana na M23. Huyu mtu iko analeta hiyo mpango ni mtu nani? Presida wetu haone hii mambo? Mwenye iko anapanga hii mambo ni nani? Anayapanga bila presida kujua? Hichi kitu tujiulize, ndugu zetu. Hapo RDF, M23, Wazalendo au tuseme FARDC ni umoja wa wazalendo wako, wazalendo wako ngambo ya FARDC. Sasa hii RDF kama RDF, M23 sijui au watoka Uganda, kwa nini wajichange majeshi ya Kongo? Huyo mtu iko analeta hiyo mpango ni mutu nani? Na presida hajue mambo yenye iko inapitikana, hajui kama hii M23 njo matatizo Mkongo. Si anajua M23 njo iko inapiganisha wazalendo na wakongomani wote. Hatujui hii mambo gisi itaenda, na hatujui Hatujui mipango kama ya politike kama ikuwaye.
Rajabu we, ni aje ndugu yangu, ni aje, ni sawa? Habari za huko nyumbani bwana, ni sawa? Mimi kama vile ninavyosikia wanavyotangaza ndugu yangu Rajabu, ila ninaeleweka kidogo na sijaeleweka, naeleweka ila sijaeleweka, lakini kama vile basi tumfuataye mama waziri wetu huyu mambo amefanya, tunamshukuru kwanza kwa namna yote amepigana mbinu zote ili kwamba kufukuza wakahoko. Mama amepigana sana ili kwamba wakahoko watoke, na kweli mama huyu anabidi kuvikiwa, apambwe kabisa, unga kichwani, vitambaa vyeupe, nchi yote shimame kwamba mama huyu amejitukuza sana na ameonyesha wakahoko eti kwamba nchi yangu haitavamiwa na makahoko, na mama amekataa, na sisi wenyewe tuko tumekatala makahoko hawatatawala nchi yetu. Bwana Rajabu, hangi ilikuwa mama huyu ndiyo tunakubali mama amefanya kazi na la maana na ni jambo la maana la muhimu sana, limefurahisha Wakongomani wote, wamefurahi na sio wengi wamefurahi. Kama mimi sifurahi zaidi, lakini ilikuwa takiwa Rwanda kwa sababu inajigamba, Rwanda ilikuwa inajigamba kwamba yowe njo Rwanda, yowe njo Rwanda. Ilikuwa takiwa mimi niseme kitu kimoja, kama Rwanda haingeomba msaada tu kutoka Uganda, Ethiopia, Eritrea, Nigeria, Sudan, zile pesa zinamsutenire Rwanda ili kwamba aje angamize Wakongomani. Haingilikuwa zile pesa zina support Rwanda zile, ilikuwa tu Rwanda tu tunangojea tu Rwanda sasa tuwashike na mikono hivi, tuwaoneshe kisi tuko Wakongomani, hatuko Watusi. Kwa sababu Mtusi akuwage na nguvu bwana Rajabu. Mtusi akuwage na nguvu hata kidogo. Na yule atangangania kwamba hatarudi kwao. Sisi wenyewe tutamrudisha sasa na makofi. Tutamrudisha na makofi arudi kwao. Ameshakula maboksi za Mkongo. Na amesantie maboksi za Mkongo wanazikula. Wanakula maboksi za Mkongo wanasantire ke mzalendo hana mtu wa kuchezea. Wao wenyewe wanajua na wameshaona na wameshafikiria kwamba hii jeshi la akiba hili sio la mchezo kabisa. Na ndio maana Amerika imeliheshimu sana. Amerika hawagusi hata kusema eti kwamba we jeshi la akiba waseme. Hawezi kusema ndugu yangu Rajabu. Hawawezi kusema juu ile jeshi sababu ni jeshi linajulikana dunia mzima. Sasa hangi ilikuwa ile nilikuwa nangoja sana Waganda, tuambie Waganda zile pei mbili Rwanda na Burundi hawangi saini mkataba. Ndio tunachunga tu tuambiane sasa ukweli, Uganda na Rwanda tupigane tuone yule atashinda mwenzao aganye bashadirije Kongo. Ndio tunachunga Waganda wafanye tu fio na wale Warundi wale wanani wale wakahoko tuwaoneshe cha mtemakuni. Lakini basi mama amefanya jambo la maana na tunashukuru. Basi mama, Mungu amulinde, mama Mungu amuongezee hekima, ampe akili tena nyingi kama kawaida. Lakini wakahoko wanajua jeshi la kiwa kwamba ni jeshi ngumu na jeshi limewatatiza sana. Angalia Rwanda leo, vilema viko mingi sana Rwanda. Ni ajili gani? Ajili ya jeshi yenyewe wanafamia, jeshi la taifa lile, jeshi ambalo halina mchezo. Wende Rwanda uangalie, wende Uganda, wende Nairobi, wende Sudan, wende uangalie bilema biko wapi leo. Maiti ndio si sababu hata kuhesabu bwana Rajabu. Asante sana.
Nimekufuata jana ya saa 9, umefafanua mzuri baba. Mungu akubariki sana. Asante sana kwa kufafanua kuhusu ukabila. Hatuna ukabila sisi kwanza Wakongomani. Unafikiri kama tungekuwa na ukabila 450 tribu, hawa ndugu zetu ya Kinyarwanda wako ndani, lakini tumepokea wageni, hii kipokeo yetu ndio imetukula, Na tujawakataa. Ni ile ulafi wanasema sisi tunasakata tu kwa sababu Wakongomani tumewazoea, tukiwapatia dimi dolari seki dolari kwa tubie wapi? Rajabu, kaa ukiogopa Mungu. Watu Wakongomani waogope Mungu. Wakongomani ogopeni Mungu. Mungu yuko mbinguni. Mungu si mizimu. Utenda kwa muzimu pale te atakusaidia. Usahau. Utenda kwa Rwanda te akupatie femi dolari sekati dolari kama Kanambe vile kwa pale anawapatia franga bongo. Paka Mungu mwenyewe akubali. Na hawezi kubali kwa sababu anaangalia hii nchi alipatia nani? Si alipatia Barwande. Bana, mambo ya ukabila ni hii Rajabu. Asante sana kwa kufanua. Mimi mwenyewe nakwambia, mimi mwenyewe ni mushi. Mimi mwenyewe siamini wale washi yangu. Ndio maana nakwambia kwanza mtu ambaye ananiumaga sana ni Vital Kamerhe. Huwezi pewa poste kama hiyo. Wewe ndio president parlement. Chefferie yenu, village yenu. Hata huwezi ongea. Si usijaze ni traître tu. Alafu ukiongea hivyo wanasema sisi watikivie, watu kini nini? Tunajua ile kitu inafanyika.
Wale watu ya Kivu, wale watu ya Kivu wale wametembea, wanajua ile vitu inafanyika dunia mzima hii Afrika. Mtu anaitwa anapewa poste lazima apiganie. Lakini angalia wetu leo wanasema oh, Tshisekedi iko Kasai nini? Wewe pumbavu, mmejaa kamasi kwa kichwa.
Na maoni ambayo tuko nayo kwa muda huu wa saa 12 kwa watu ambao wameweza kusikiliza. Mengine tukutanane saa 12 asubuhi kwenye habari zetu za moto kupitia Baraka1 TV. Usisahau tu kwamba Operation Saidia Muzalendo bado iko inaendelea, na kama hujaungana na operation hiyo, tumia namba zetu ambazo unaziona hapo ili moja kwa moja uweze kuendelea kuenjoy Baraka1 TV. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP, nasema chao chao.